Nam, nipo katika msikiti mkuu wa Jamia jijini Nairobi, mahala ambapo waumini wa dini ya Kiislamu huwa wanafika mara kwa mara ama kila uchao kwa ajili ya kuswali ama kusemezana na Mwenyezi Mungu. Lengo kuu haswa leo hii ni kuruhusu kila mmoja, uwe ni Mkristo, uwe ni Muhindi, uwe ni Mbudhi, uwe ni mpagani, ufike kwa ajili ya kuelewa mafundisho ya dini ya Kiislamu. Ni dini ya aina gani? Wanakumbatia nini? Lengo kuu haswa ni kwa ajili ya kuwa na watu ambao kwa hakika wanaamini kile ambacho kimefundishwa na manabii. Namzungumzia Nabii Muhammad, namzungumzia mitume wote kwa maana ya Isa ama Yesu kwa upande wa Kristo ama walokole, nazungumzia Musa, Nuhu na kadhalika, katika harakati za kuwa watu wenye manufaa katika jamii, na zaidi ya yote, baada ya safari hapa duniani tunakwenda upande wa pili kudumu naye. Niite Michael Were Mohusia, tuandamane sako kwa bako kwa ajili ya kupata mafundisho kutoka kwa maimamu, mashehe na hata wale ambao kwa hakika wamelelewa katika dini hii.
Iko ofisi ya kila mtu na nafasi ya kila mtu iko. Ofisi ya accounts iko na vitu za accounts. So women pray, haina tofauti. The best amongst you, ama yule ambaye karibu na Mwenyezi Mungu, ambaye anamcha Mwenyezi Mungu zaidi. Wanawake wanafanya swala zao kama kawaida, kama wanaume. Wanafunga, wanafanya haji, wanafanya ibada zote. So hakuna ya kusema women are less important, no. We are all the same in front of God, lakini kuna nafasi za wanaume, kuna nafasi za wanawake. So in the mosque we don't pray together with women. Number two, kwa msikiti hakuna nafasi special ya mtu yote isipokuwa imam. Imam akija atasimama pale aongoze swala. Imam. But anyone else in front of God, ukiingia kwa msikiti, cheo chako unawachia pale nje ya gate. If whoever you are, you are the president, you are the president of UN, hii safu ya kwanza, you see the brothers wameingia hapa. When you come to the mosque, you occupy the first row. Ikijaa, the second row. Ikijaa, the third row. You come to the mosque, wherever position you are katika hii dunia, pali watu wako utaswalia hapo. Huwezi kuja useme mimi niko na cheo la serikali ama cheo kwa community, mimi lazima niswali hapa mbele. Hakuna kitu, ni makosa ukiruka line ukuje kuswali hapa mbele. The same thing goes to mazishi yetu, it is the same. Mazishi yetu it is the same. Ukifariki tunakuzika kwa haraka, the same way you bury anyone else, the same tutazika mtu mwingine. Sawa. Uislamu imejengwa kwa nguzo tano. Five pillars of Islam. One ni kusema Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa, hana mfano wake. That is the first pillar, to believe that there's only one God. Sawa? Na Muhammad ni mtume wake. Number two is swala. Swala is now what we usually come to do in the mosque. Tunakuja kuswali. Swala iko mara tano kwa siku, five times. We pray just before sunrise. Swala ya asubuhi. I'm sure some of you wao pale mna karibu na msikiti mnasikia watu wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, kujeni kwa msikiti. Number two, we pray around noon. Saa 7 hivi tunaswali tena swala ya pili. Ya tatu ni alasiri, around 4 we pray. Ya nne ni magharibi. Magharibi it is after sun, just after sunset iko swala. And ya tano ni giza ikishaingia at night. So these five prayers are compulsory. Whoever you are, whatever you are doing, unawacha mambo yako yote unaingia kwa swala. This is both for men and women. Women wanaexemptiwa kwa swala wakati wakiwa katika hali zao za kike za mwezi, hawezi kuswali. So these five prayers ni lazima. You can see chairs in the mosque. Why are these chairs there? Islamu ni practical. Kuna wengine ni wazee, hawezi kusimama, anaambiwa akae chini. Kuna wengine ni wagonjwa, hawezi kusimama, anaweza akakaa kwa kiti. Hata kama huwezi kukaa, unaweza lala chini. You can lie down and do your prayers. So hii ni kitu ambayo Muislamu yoyote lazima afanye. Ya tatu ni zaka, kuangalia wasiojiweza katika mujitama, katika community. How do you help the poor? It is through zaka. Kuna pesa inapaa unatoa, kama ni mazao unalipa ya kuweza kusaidia wasiojiweza katika community yetu. Ya nne ni kufunga Ramadhani. I'm sure you know about Ramadan. We fast the whole month of Ramadan. We fast from dawn until dusk, kuanzia asubuhi mpaka jioni tunafunga Ramadhani. Ya tano ni kwenda kuhiji, pilgrimage in Mecca.
I'm sure mnasikianga wakati ya Idi kubwa ama Idul Hajj, Waislamu wanachinja. It is coming very soon, maybe in a month's time. In 3 weeks' time tutaanza. So hiyo kuchinja, why do we slaughter? What did Abraham do? Na mtoto wake. Alikuwa anataka kuchinja mtoto wake, sio? Mwenyezi Mungu akamletea mnyama akachinja. So sisi tunajinasibisha na Abraham because Abraham was a Muslim like us. Abraham alijenga nyumba kule Mecca called the Kaaba. That is why you go for pilgrimage in that house ambao Nabii Abraham alijenga. So those are the five pillars of Islam. Sawa. Is there any question? Sawa, haina shida. For the rest, kama hakuna swali, we have tuko na kidogo kichemsha kinywa hapa juu. You can go have some refreshments and then unaweza kama una maswali mengine labda kuna masheikh juu, they can answer your questions. Karibuni sana. We are happy that you are here today with us. Karibuni. How many is their first time to be in the mosque? Mara ya kwanza. How is the experience?
Wonderful.
Eh?
Relax.
Haya.
So the prayer at 1 p.m.
Yeah.
will be here.
We'll be here. So if you have time, you can remain back. You'll be given a place you can sit and just watch how we do our prayers. It is very brief. Five, maximum 10 minutes. Yeah, it is very brief. So you can join us and just see how Muslims do their salah. It is very simple.
So tusonge naye, tusonge naye.
So hapa karibu.
Aha. Ndio, songa.
Ona mwenye kutoa hotuba ya Ijumaa anasimama hapa.
Ndio. Inaitwaje kwanza hapo hivyo?
Hii ni mihrabu.
Aha.
Hiyo inaitwa mihrabu. Sawa. So hapa anasimama akitoa hotuba. Why do we stand here? Because contact is important. I'm sure today we have video calls. If you want to call your mom whom you miss so much, what do you do? You do a normal call? You do a video call.
Video call.
At least tukue na glance ya kuweza hata kuona mtu. So it is important to see. Alafu pia zamani we didn't have the loudspeakers.
Yes.
So you're always audible when you stand.
Oh.
Ukiwa unaongea uko juu ya watu wengine, your sound goes far.
Aha.
So hapa mtu anasimama akitoa hotuba. Akimaliza kutoa hotuba atashuka chini. Atashuka aingie hapa. Hii ni mimbar. Hii ni mimbar sasa. Anaingia hapa. Aongoze swala. He faces the same direction everybody faces. Haongozi swala akiangalia watu. Anaongoza swala pia yeye akiangalia njia ya Mecca. So ataingia hapa, ataongoza swala. He is the only one who is in front of everyone because he is the leader katika swala, he is the imam. Sawa, so atasimama hapa, ataongoza swala, aendelee kuswali. Sawa. Sisi katika swala, what happens is katika msikiti the lines, wanaume wanakuwa hapa. Then the women all, they can pray behind or in another room. So this is how we do our swala. Imam anakuwa hapa anaongoza swala akiangalia direction hii. So the rest of us we line here, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka mwisho.
Na ile appearance, yani wengine watakuona na wale ambao wakuoni, huoni kama ule mwingiliano utakosekana?
That is why you see, ukiingia nafikiri mmeona TVs, screens.
Oh, screens hizo ndio.
So the screens, sahii technology ime advance.
Sure.
So even someone can be at home, but anaona hata imam akitoa hotuba hapa anaweza akamuona. Advancement.
Kama wakati wa COVID.
So zamani ilikuwa misikiti si amplifying was not that much. So they used to stand. Even you can see this here, the carvings.
Yes.
If you say something out loud here, it is louder than when you say it out here, because it is specially designed architectural to amplify sound. So even without this, if you say ah, ukiwa hapa ndani, it is louder because inagonga ukuta, inarudi.
Inarudi mwangwi huo, echo.
So it is carved. Ona, so echo. So zamani ilikuwa hakuna amplifiers, loudspeakers, but someone who is more audible akiwa ameingia kwa hii kona than akiwa tu ako pahali pengine kokote.
Aha. Ha, muhimu sana na furahia, labda pengine jina ndio tujue tunazungumza Abu Khalid.
Abu Khalid. Abu Khalid.
Leo tunaona umezungumzia wengi hapa katika ni kama ni kufundisha ama kuhubiri. Unajihisi vipi hata hivyo?
Hii ni jukumu letu sote kujua Uislamu ni kitu gani, because kuna misconceptions mingi nje kuhusu Uislamu.
So today we are having this program ili kuweza kujulisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu majukumu ambayo tuko nayo mbele ya Mwenyezi Mungu. So at least today I'm happy that people who had some misconceptions about Islam, they've been cleared na roho zao zimekuwa nyeupe kuhusu Uislamu. So they have a chance even to say, "I want to know about this religion." Nia yetu ya leo si kusilimisha watu, ni kuelezea watu wasiokuwa Waislamu Uislamu ni kitu gani, ajue ile Uislamu, sio ile ya kuona kwa CNN, ile ya kuona barabarani, ya kusikia. Leo wamekuja msikitini, wamejua Uislamu ni kitu gani from the source, and we encourage people to learn about Islam.
Na kwa kumalizia tu, unapozungumzia Uislamu, kuna hizi changamoto ambao labda pengine kule mashinani tunazungumzia kwenye mageto na kadhalika. Hawa vijana ambao wanakuwa radicalized, kwa nini ionekane kwamba wanatumia Quran na pia vile vile wanakita msikitini wakifanikisha njama zao?
It's a universal challenge, si katika Uislamu peke yake, katika Ukristo, katika Majusi, ni vitu ambavyo viko, ni changamoto katika dini zote. But what we say is this: don't learn Islam from outside there, chochoroni wapi. Jua Uislamu kwa wenye kujua dini. So hapa leo tumekuja kueleza watu Uislamu ni kitu gani. Mambo ya ugaidi ni mbali na Uislamu. Mambo ya unasikia pia unasema Muislamu ndio dini ya majini. Oh, nimeenda Mombasa nikaona paka paka kwa mwanamke amevaa buibui. Hii ni mambo ya Abunuwasi, si Uislamu. Waislamu mfuga majini. Uislamu na ushirikina ni mbali sana. Leo ukitembea utaona katika mabango barabarani, sijui Sheikh nani nani kutoka Zanzibar, bibi kutoroka, kutafuta pesa, vituko vingi.
Toka Zanzibar, Mpeketoni.
Wewe kama unafanya kutafuta pesa, usitafute pesa wewe kwanza, mwenyewe ni maskini. So mambo mingi ambayo ni si katika Uislamu imeingizwa kwa dini na kwa watu ambao wana interest zao. That is why you have this program like this one. Come learn from the people who know the religion. Wakuelezea Uislamu ni nini. Misconceptions to be cleared from the minds of the people. Uislamu imekuwa phobic today. Islamophobia. Oh, ukiwa karibu na Muislamu anaweza fanya hivi. Ya Muislamu anaweza fanya hivi. So leo I feel like I've done a duty kwa watu waliokuja na mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba at least I've been able to tell people what Islam is. People have asked questions about, mimi nimesikia hivi, naambia ni ya kusikia. Uislamu ni kitu fulani fulani fulani. That is the main reason we're having this program today. Na si peke yake leo. Anytime mtu akiwa anataka kuja kwa msikiti maswali, mashekh wako, kuna ofisi, kuna information center, they can come in and learn about Islam.
Tunaishi katika ulimwengu ambapo michezo ni nyingi. Tunasema michezo ni ajira, michezo ni burudani. Kuna watu wamekumbatia mpira wa Ulaya sasa. Kuna hii mambo na kamari. Mo Salah mfalme wa Misri ni mmoja wa husika wakuu dimbani. Je, michezo ni sahihi katika dini ya Kiislamu?
Michezo iko lakini ni limitations zake. Kamari katika Uislamu imeharamishwa. Sisi tunafundishwa Uislamu kutoka kwa kitabu ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume. Kuna wengi ambao ni prominent out there. They're doing a lot of things, bad things. You see in the social media, mtu amefanya uzinifu na yeye jina yake ni jina ya Muislamu. Mtu amefanya uhalifu, jina yake ni ya Muislamu. Sisi hatufundishi Uislamu from what people are doing. Islam has its sources. Sources yake ni Qur'ani. Sources yake ni mafundisho ya Mtume. So sisi kufuata dini ni kufuata maandisho ya kwenye Qur'ani na maelezo ya Mtume aliyotufundisha. People are out there, they can do anything. They call myself Muhammad and they can be the worst neighbor in the neighborhood. Does that mean is Islam? No.
Aha.
Uislamu ni tofauti ambayo watu wanajua, na kuna mambo ya mitaani, mambo ya social media, mambo ya habari kupotosha. Juzi kumekuwa na kesi ya Shakahola. Semejiita Mkristo, ameua watu wangapi?
Na manabii.
Do we say Christians are killing people? No. What does Christianity teach? Hivi hivi na hivi. So Muislamu akifanya uhalifu ni yake. Uislamu ujue kwa wenye kujua dini ya Uislamu, wakuelezea Uislamu ni kitu gani.
Hebu ainisha Biblia na Quran.
Mambo mingi katika Biblia na Qurani inafanana fanana. Kuna Taurati mnasema, kuna Zaburi, kuna Injili, mkasimamia pale, lakini sisi tumefika kuna Qurani. So Qurani ndio kitabu tunasema ni kitabu cha mwisho ambayo Mtume Muhammad amekuja nacho. Sawa? Tunasema kwamba Isa tunamwamini kama nabii wa Mwenyezi Mungu, wala si mtoto wala si Mungu.
Tunasema kwenye Qurani kuna chapter called Mary, chapter called Mariam. It is a chapter in the Quran. So sisi na Wakristo ni dini ambazo tumekaribia, na Mwenyezi Mungu amezungumzia kuhusu Kristo ndani ya Qurani, akasema wa ndugu zenyu wajadilieni na wao kwa njia iliyo nzuri, muelezee kuhusu dini. Unafahamiana? So Uislamu na Kristo haiko mbali. Kwenye Qurani kuna mitume 25 wametajwa, au Biblia pia imetaja mitume hao. So tunasema ya kwamba Uislamu ya kwanza ni kuabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Tunasema hakuzaa, hakuzaliwa, hana mfano wake. Sawa?
Aha, sawa sawa. Tofauti ya shekhe, imam.
Mimi ni mwanafunzi wa shekhe. Shekhe ni mtu ambaye amesoma dini, akaenda akasoma dini kwa ukubwa na kwa marefu na mapana.
Aha. Aha.
Imam ni mwenye kuongoza swala.
Aha.
Mtu anaweza kuwa ni shekhe asiwe ni imam, manake haongozi swala, lakini anaeleza kuhusu dini, anajua, amesoma sana. Na imam ni mtu ambaye anaongoza swala, akisimama pale mbele, wengine wako nyuma yake, yeye ni imam. Na maimamu wengi ni mashekhe kwa sababu wamejua dini. Lakini inaweza kuwa ni shekhe lakini wewe si imam.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Karibu. Karibuni sana.
Khalid mwenyewe anasema ni mwanafunzi wa wahusika ambao kwa hakika wamefanya makuu katika kueneza imani ya dini ya Kiislamu na zaidi ya yote kuweza kufanikisha maadili mema katika jamii. Tuendelee kukumbatia na kwa ajili ya kusafisha society ama jamii kwa ajili ya kuwa na maisha baadaye baada ya ulimwengu huu. Michael Were Muhusia kwa Faida ya Habari 254. Nipo Jamia.